Bwana mahali hapa. Tawala Roho, tawala. Kama umeketi na unaweza kusimama mbele za Bwana, unaweza kuinuka kwa miguu yako, tualike nguvu za Bwana mahali hapa. Yeah. Yeah. Tawala, tawala Roho. We welcome you, Jesus. Yeah, tawala Roho, tawala Roho.
Ewe Bwana wa majeshi, twakualika Roho wa Bwana ukatawale. Tunaalika nguvu zako na uweza wako Yesu. Bwana tawala, tawala katika ibada yetu. Tunaalika nguvu zako Bwana. Roho wa Bwana tawala. Roho wa Bwana tawala asubuhi ya leo. Tawala mawazo yetu. Tawala Bwana usemi wetu. Tawala Bwana wa majeshi ibada hii. Oh, nguvu za Bwana. Roho wa Bwana tembea, ukaponye, ukainue walioinama mioyo asubuhi ya leo. Oh Bwana wa majeshi, hatuna mwingine ila wewe peke yako. Wewe ni msaada wetu, wewe ni nguvu zetu, wewe ni kimbilio letu. Msaada wa karibu ni wewe Bwana. Asante Yesu, tunakushukuru Bwana, tunakuinulia mikono yetu, tunakuinulia sauti zetu, tunainua mioyo yetu kwako Bwana. Fanya nasi jinsi upendavyo, tufinyange Yesu, maana wewe ndiwe mfinyanzi wetu. Tufanye jinsi upendavyo. Haleluya. Asante Bwana, jina lako litukuzwe Yesu, jina lako liinuliwe, jina lako liheshimiwe milele, maana unastahili wewe. Haleluya. Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu na kuabudu.
Oh, nasujudu, nasujudu mbele zako. Haleluya. Nakuabudu Bwana, nasujudu kwako, nakuabudu Yesu wangu. Haleluya. Oh, nakuabudu, nakuabudu. Hakuna kama wewe Bwana, nakuabudu milele. Asante Bwana. Mwabudu Bwana kwa moyo wako, mwabudu kwenye kilindi cha moyo, mwambie kwa maneno ya kinywa chako, Bwana wa mabwana, na kuabudu kwa uzuri wako, na kuabudu kwa utakatifu wako. Bwana, hufananishwi na chochote. Yesu, unastahili sifa, unastahili utukufu, unastahili kuabudiwa Bwana. Uliniumba ili nikuabudu Bwana, mimi ni kazi ya mikono yako. O Yesu, nakusifu Bwana, nakutukuza, nakupa sifa za moyo wangu, nakupa ibada ya moyo wangu Yesu. Asante Bwana wa mabwana. Yesu, tawala katika mkutano huu, tamalaki Bwana kwa mkutano wa siku ya leo. Ibada hii Bwana utaenda kutembea, maana Yesu tumekualika na Bwana tunakupa ibada zetu. Bwana, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza Yesu, wewe ni Ebeneza. Umbali huu tumefika Bwana, tunasema wewe ni Ebeneza. Hakuna kama wewe Bwana wa mabwana. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni mwaminifu. Tawala Jehova, tamalaki Mungu wetu, Mungu wa uzima. Inua watu wako, wategemeze kwa mikono yenye nguvu, mikono yenye uhodari. Yesu, wewe ni Bwana, hakuna kama wewe. Ebeneza, nani kama wewe? Nainama mbele zako, wewe ni Mungu. Ebeneza, Twaungana na wazee 24 tukisema mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana. Baba, twaungana na wazee 24 tukisema mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana. Takatifu, takatifu, takatifu ni wewe Bwana. Takatifu, takatifu, takatifu ni wewe Bwana. Takatifu, takatifu,
Takatifu, takatifu ni wewe Bwana.
takatifu,
Takatifu, takatifu, takatifu ni wewe Bwana.
Yesu takatifu, takatifu,
Takatifu, takatifu, takatifu ni wewe Bwana. Takatifu, takatifu, takatifu ni wewe Bwana.
Mwenye enzi, mwenye enzi, mwenye
Mwenye enzi, mwenye enzi, mwenye enzi ni wewe Bwana. Mwenye enzi, mwenye enzi, mwenye enzi ni wewe
Wewe ni mwenye enzi na mamlaka,
mwenye
Bwana.
mwenye nguvu ni wewe Bwana, mwenye uweza ni wewe Baba.
enzi yote, mwenye enzi, haleluya,
Enzi, tawala na mamlaka
Enzi ni wewe Bwana.
mwenye enzi,
iko mikononi mwako Bwana.
Mwenye enzi, mwenye enzi ni wewe Bwana.
Mwenye enzi ni wewe Bwana, mwenye uweza na nguvu ni wewe Mfalme.
wa uwezo, wa uwezo, wa uwezo,
Jesus, I honor you. We give you praise, we give you glory.
wa uwezo wote, wa uwezo,
Mwenye uweza na nguvu ni wewe Bwana, mwenye nguvu na uweza ni wewe Mfalme.
Bwana.
Hey, my God, tunakuheshimu, tunakupenda, tunakuabudu,
takatifu, takatifu, takatifu,
Bwana.
tunakuheshimu Bwana mtakatifu, wala hapana mwingine aliye kama wewe. Wewe ni Mungu wetu asubuhi ya leo. Fungua sauti yako, inua sauti yako asubuhi ya leo. Endelea kumwabudu Bwana katika ibada hii. Endelea kulitia jina la Bwana wa majeshi. Yeye ni mtakatifu, aketie mahali pa juu palipoinuka. Tena neno linasema ya kwamba ni patakatifu, na Biblia inasema anaketi pamoja na wao waliotubu, walio na mioyo iliyonyenyekea na kuvunjika. Asubuhi ya siku ya leo tuko mbele za huyu mfalme mtakatifu, Mungu wa milele. Mwabudu Bwana, mweleze Bwana haja ya moyo wako, mshukuru kwa wema wake, mwinue kwa sauti yako, mwambie Bwana jinsi ambavyo amekuwa mwema, jinsi ambavyo amekuwa mwaminifu, jinsi ambavyo amekusaidia, jinsi ambavyo Bwana amekuleta umbali huu. Asubuhi ya siku ya leo ni Jehova ametusaidia, ni Mungu ametuwezesha, ni Bwana ametubeba mikononi mwake, tumekuwa salama, ametuhifadhi, amepigana vita vyetu, ametusaidia hata wakati adui aliinuka. Jehova Mungu aliweza kuwa msaada. Mwabudu Bwana asubuhi ya leo, mtukuze Jehova, maana hakika amekuwa mwaminifu, amekuwa mwema, amekuwa mzuri. Baba, tunakutukuza asubuhi ya leo, tunakuheshimu Mfalme, tunatangaza wema wako, tunatangaza uzuri wako, tunatangaza uaminifu wako, ya kwamba Bwana peke yako umekuwa mwema kwetu. Wewe ambaye hukutuacha Bwana tuwe mawindo kwa adui, lakini ulituokoa na mtego wa mwindaji, na Mungu wa majeshi ukatusaidia. Tunakupenda asubuhi ya leo, tunasema heshima na utukufu ni zako. Tunakuabudu Mfalme wa milele. Wewe ni mwenye enzi na mamlaka, heshima, utukufu na uweza hu mikononi mwako, Mfalme wa amani. Asante Bwana Yesu, asante kwa neema yako katika nyumba hii, asante kwa uwepo na nguvu zako, asante kwa sababu ya jeshi la malaika ambao wamekuja kuhudumia watakatifu asubuhi ya siku ya leo katika ibada hii. Mungu, tukauishi uwepo wako na uguzo wa mbingu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu. Tunakuheshimu, tunakupenda asubuhi ya leo. Tunaliadhimisha jina lako na kukutukuza. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Hakuna aliye kama wewe Mungu wetu. We worship you, Lord. We worship you, Lord. We give you all the glory this morning. In the name of Jesus Christ. Mtakatifu Mungu wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, wewe ndiwe mfalme mkuu unayetawala na kumiliki mbinguni na duniani chini. Utawala na uweza na nguvu ni zako. Tunakupenda maana Mungu umetupenda na umetuchagua. Neno lako linasema ulituchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, tukafanyike wana, tukafanyike watoto wasio na hatia. Na ndivyo tulivyo asubuhi ya leo. Neno lako linasema, wapendwa, sisi tu wana wa Mungu, na ndivyo ilivyo asubuhi ya leo. Tunakupenda wewe uliye baba yetu mwema, na sisi tu wana wako, tu watoto na warithi, tena warithio pamoja na Kristo Yesu. Asubuhi ya siku ya leo tumekuja kukuabudu, tumekuja kukusifu, tumekuja kuliadhimisha jina lako ambalo limetukuka sana, jina ambalo limeinuliwa juu kupita majina yote chini ya dunia na mbingu. Ni jina lako Yesu pekee ambalo limeinuliwa sana. Nasi Bwana, asubuhi ya leo tunaungana na jeshi la malaika wa mbinguni tukuliadhimisha jina lako mtakatifu, tukisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana wa majeshi, duniani na mbinguni imejaa utukufu wako. Asante kwa neema Bwana na kibali ambacho umetupa kuwepo mbele za uwepo wako asubuhi ya leo katika nyumba yako, ili Bwana tukakuabudu. Tunakuabudu Yesu asubuhi ya leo. Tunaomba uwepo wako Bwana ukaende nasi, nguvu zako na uwepo wako Bwana ukawepo hapa, neema na kibali chako Bwana kikakalie juu ya kila mmoja wetu, akaishi upendo wa kipekee, upendo wa Baba juu ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Asante maana Mungu umetuleta nyumbani mwako kuwa na kusudi, na kusudi lako, neno lako linasema ya kwamba na kitabu cha Ayubu 42 mstari ya kwanza ya kwamba najua waweza kutenda mambo yote na ya kwamba makusudi yako yaweze kuzuilika. Bwana wa majeshi, asubuhi ya leo wacha makusudi yako yakatimie juu ya wapendwa wetu, yakatimie juu ya watoto wako Bwana katika ibada ya siku ya leo. Mkono wako na rehema zako sikatusaidie, maana wewe ni mwema. Uheshimiwe Mungu na utukuzwe, upewe sifa na uabudiwe siku zote katika jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme mkuu kwa wema na fadhili zako na uzuri wako usiokoma na neema na huruma zako katika jina la Yesu Kristo. Tunajiachilia mikononi mwako Roho Mtakatifu. Tembea kwa nguvu na uweza. Wacha mkono wako Mungu ukatusaidie na kutuinua katika jina la Yesu Kristo. Tunaadhimisha uwepo wako na nguvu zako. Utukuzwe Mungu na uinuliwe kwa vile ulivyo mwema na mzuri. Ibada hii Bwana tunaiweka wakfu mbele zako Mungu wa majeshi. Tujulishe yaliyo mapenzi yako mazuri ya mbingu kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme, maana wewe ni mwema. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Mpe Bwana Yesu sadaka ya makofi. Amen, amen. Amen, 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 amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ni siku njema ambayo Bwana ameifanya. Neno la Bwana linasema ya kwamba hii ndiyo siku ambayo Bwana ameifanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haijalishi umeamka namna gani, lakini neno la Mungu linasema kwamba hii ndiyo siku ambayo Bwana ameifanya, tuifurahie na kuishangilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwakaribisha wote wanaotazama katika mtandao katika ibada yetu ya kwanza ambayo ina uwepo wa Mungu. Endelea kutufuatilia na Mungu ataenda kuzungumza na maisha yako na kukusaidia pia, maana msaada wetu watoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na zaidi ya yote nawakaribisha walio katika ibada yetu asubuhi hii, ibada ya kwanza ambayo tumekuja kukutana na Bwana Mungu, maana Bwana anatupenda na ametupa hiyo neema, nasi tunamshukuru kwa kuwa yeye ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuchukulia kwamba ni kawaida tu kuingia kwa ibada, hapana. Tunajua ni wengi ambao walitarajia kuwepo katika ibada zao siku ya leo, lakini kwa njia moja au nyingine haikuwezekana, kwa sababu pengine wengine wameshahamishwa kuingia katika maisha ya milele ama wamekwisha lala. Lakini sisi ambao bado tupo katika ulimwengu huu tutaendelea kuliinua bendera ya Bwana na kukuza wema wake na kuinua jina la Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa kanisa hili ambaye ametusaidia na kwa umbali huu ametuleta kwa mkono wake wenye nguvu. Amen. Hatujuti kuwepo katika uwepo wa Bwana, maana tunajua ya kwamba tunahudumiwa kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna utimilifu wa kila kitu katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kumsifu Mungu ambaye anatupenda sana, Mungu ambaye anahusika na maisha yetu na ni Mungu mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatupenda jamani. Kama kuna upendo usio na mzaha, upendo ambao yani unapenda tu pasipo masharti, ni upendo wa Mungu wa mbinguni ambaye ni baba yetu. Tangazo ni kwamba kama waokovu wapya, kama wewe umeokoka majuzi, unahitajika pale katika darasa pale nje pale chini ya ule mti, ili kwamba ukapate mafundisho ya foundation class ambayo inaendelea. Kwa hivyo kama wewe umeokoka majuzi ama ulihitaji ubatizo, basi pale chini ya mti utaenda pale utakutana na mwalimu na utafundishwa, na Mungu awabariki. Tuwakaribishe waimbaji wetu ambao Mungu amewasaidia, wamefanyika baraka sana. Wapige makofi wanapoenda kutuongoza kumsifu Mungu katika uzuri na utakatifu wa Mungu wetu ambaye anatupenda.
Amen.
Karibuni praise.
Amen. Thank you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, nipungie mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 22 inasema, wewe ni mkuu uketie katika sifa za Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tunamwabudu Mungu mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wewe ni mkuu uketie katika sifa zetu mchana wa leo. Mara mashatarabasia. Makofi ya juu kwa Yesu, shangwe na vigelegele. Shela mayana. Tunacheza kwa Yesu. Cheza. Hey, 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 hey. Weka tabasamu kwa Yesu. Wewe ni mnara wangu wa utukufu na kinga yangu Bwana. Nakupa sifa, utukufu wapewe Bwana.
Tebasaka makaramakayanawa.
Pokea utukufu.
Utukufu na heshima ni zako e Bwana. Makataba, mnara wangu wa utukufu na kinga yangu. Makatabasata reketebesata makatarababa marelelebosata maranaramakata reketebasaraba. Inua Mungu kwa maneno yako. Utukufu na heshima oh, zina wewe Bwana, mnara wangu wa utukufu na kinga yangu. Makaterebosianama, haki yako inaenda mbele zangu, utukufu wako unanifuata. Masherararaba oh shelaba ekayana masia, tunakuinulia mikono yetu Bwana. How great thou art, how great thou art, our God. Mashelaba satalaba oh shalalalala yena masiena yena masiena oh shelalalala. Yeah, umetukuka Bwana, umetukuka Yesu. Oh, mahali hapa ni pazuri kama nini, uwepo wako unafurahisha. Mashelalaba, utukufu na heshima zote ni zako Bwana, ni zako usiyeshindwa. Yesu, utukufu na heshima zote ni zako, oh Yahweh, ni zako usiyeshindwa. Utukufu na heshima zote ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa. Utukufu una heshima, oh Yesu, ni zako, ni zako Yahweh, ni zako. Oyanamasielelebosianama. Hey, utukufu wote ni zako Bwana. Inua mikono yako, tumpe utukufu wote. Rekerebosaya na masia na mama. Hey, oh Yesu, tunakuinulia mikono yetu Bwana, tunakupa utukufu wote, tunakupa sifa zote Bwana, wewe ambaye hujawahi shindwa.
Riba boribaba shaka la babozaya borianta la baboriba shaka la papo satara baboria baboshaka.
Marerere bosarararaba. Heri ni kuabudu kwa uzuri wako Bwana, hujawahi shindwa Bwana.
Mpe Bwana Yesu utukufu na heshima. Mpe Bwana utukufu na heshima asubuhi ya leo. Muinue Bwana asubuhi ya leo. Liadhimishe jina lake takatifu.
Marararabasierebo.
Yeye ni mwamba wa wokovu wetu, kimbilio na msaada wetu wa karibu. Yeye ni jabali letu, yeye ni msaada wetu wa kweli.
Hey, hey, hey.
Rapo shata laba konto robo shita makalababosata rapo shita riba kanda zatoria bashaka lababosaya ropo shita riba kanta lakapozaya mashata rababoria rima mashaka lababosaya oria baboshaka lababosaila ripo shita riba kanta lababosaya rama mashaka lababosaya.
Yesu, Yesu. Masela basianama. Ekayana masianama. Heri ni kuabudu kwa uzuri wako. Heri ni kuinue kwa uzuri wako. Heri ni kupende kwa uzuri wako. Haleluya. Yeah. Kwa uzuri wako, kwa uzuri wako Bwana.
Uinuliwe Mungu wa majeshi, utukuzwe mfalme mwenye nguvu, utukuzwe Bwana mwenye uwezo, maana hakuna aliye kama wewe.
Haleluya. Hey. Heri ni kuabudu Bwana.
Orababoshakarababori.
Heri ni kuabudu kwa uzuri wako, kwa uzuri.
Thank you Jesus. Thank you Jesus.
Inua mikono yako.
Inua mikono yako juu unapomwabudu Bwana kwa uzuri wake.
Kwa uzuri wako.
Tafakari wema wa Bwana asubuhi ya leo.
Heri ni kuabudu kwa uzuri wako sasa na milele.
Niko oh, milele.
Ni kuabudu Yesu.
Oh, heri
Heri
Yesu Kristo, unastahili sifa na utukufu asubuhi ya leo.
Kerabasia.
Asante kwa wema na kwa fadhili zako. Asante Bwana Yesu, umetulinda wiki mzima. Neema yako imekuwa pamoja nasi. Pokea sifa maana ya uwepo wako mahali hapa Jehova. Twakuinua na kukupa utukufu wote, maana unastahili sasa na hata milele. Bwana, tunajiweka wazi mbele zako kwa sababu ya huduma ya neno lako takatifu, ukaweze kuzungumza na maisha yetu, neno lako likapate nafasi. Bwana, kila roho asiyetokana nawe katika ibada hii, nachukua nguvu na mamlaka na kumfunga katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya adui, kila roho ya kuleta uzito, kila roho ya kuondoa concentration katika ibada, na ikemea kwa jina la Yesu. Na Bwana, tunakuabudu kwa uzuri wako, macho yetu na mioyo yetu twakuinulia wewe. Fanya nasi Bwana jinsi upendavyo. Mtumie mtumishi wako ambaye umemleta kwetu siku ya leo kadri ya mapenzi yako. Nasi Bwana twajiweka wazi kupokea mkate wa uzima kutoka kwako. Jehova, uinuliwe na uhimidiwe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tunaomba na wote tunasema amen, amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Tukiwa katika uwepo wa Mungu, nikienda kumkaribisha mtumishi wa Mungu siku ya leo. Kama uko hapa na uko supposed kuwa kwa foundation class, foundation class ni darasa letu la waokovu wapya, wale ambao bado waliokoka majuzi, mwaka jana, mwaka huu. Tafadhali mtaenda tu pale chini ya ule mti pale karibu na ile nyumba yetu pale, alafu mtakutana na mwalimu kisha mtaingia ibada ya pili. Ninataka kushukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Wiki hii tumekuwa na wiki ya baraka wa huduma kutoka kwa region ya Kajiado. Tumekuwa hapa na nawashukuru wote ambao wamejitoa kufanikisha mkutano huo wa viongozi wetu wa PEFA katika region hii ambao ulikuwa wa baraka. Na siku ya leo tuna mmoja wetu ambaye ni mchungaji wetu wa kanisa la PEFA Loitoktok, mtumishi wa Mungu ambaye ni wa baraka sana, ambaye ataenda kutuletea neno la Mungu, na ninaomba pamoja nami tuweze kumkaribisha kwa makofi ili aweze kutuletea huduma ya neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Hamjambo?
Tujambo.
Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Tunaweza kuketi. Asante praise and worship. Mungu awabariki. Tuwapigie wapendwa hawa makofi mazuri kwa sababu ya kazi nzuri ambayo wanaifanya. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Jina la Bwana lisifiwe. Nichukue nafasi hii kuweza kumshukuru Mungu kwa sababu ya neema yake na kibali chake juu ya maisha yangu na kuweza kunileta hapa katika kanisa hili letu la PEFA Kimana. Nashukuru Mungu sana. Namshukuru pia askofu wetu wa Kajiado Region Bishop Lomnyak pamoja na mama askofu kwa sababu ya kazi kubwa ya Mungu inayoendelea katika mahali hapa. Ninataka niwaambie wapendwa kwamba mna watumishi wa Mungu wazuri, wapakwa mafuta wa Bwana, ambao ukijiunganisha na wao kwa hakika utaenda mbali kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunafurahi sana kama region kwa ile kazi ambayo inafanyika hapa, na tunashukuru Mungu sana pia kwa viongozi wote wa kanisa hili, wazee wa kanisa, viongozi wote ngazi mbalimbali na washirika wote. Mungu amani awabariki sana. Pokeeni salamu kutoka kwa mke wangu, amenituma na salamu, na baadhi ya wazee wa kanisa pia wamenituma na salamu, mkizipokea ni zenyu. Loitoktok tunaendelea vizuri, tumemuona Mungu akiendelea kutusaidia na neema yake ikiendelea kufanya kazi juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale pengine hawajui, niseme tu kwa ufupi ya kwamba sisi tulipokea kuwa wachungaji wa kanisa la PEFA Loitoktok kutoka kwa mikono baba yetu askofu. Bwana Yesu asifiwe.
Na wakati huo ungelinganisha Kimana na Loitoktok, Loitoktok ilikuwa inaonekana kama iko juu kidogo kwa sababu jengo lina mawe, kanisa liko established vizuri. Lakini kitu cha ajabu, baba hakuchagua palipo pazuri kwa kuonekana. Bwana asifiwe. Alituachia huko na yeye akashuka huku, na tunashukuru kwamba kwa maombi yake, kwa msaada wake, tumeendelea kupiga hatua kihuduma na kimaisha, na tunashukuru Mungu sana. Bwana asifiwe. Na sisi pia Loitoktok tumepokea neema ya cathedral. Amen. Bwana asifiwe. Tumepokea neema ya cathedral, hata sisi tunajiandaa na Mungu ametusaidia, na jina la Bwana libarikiwe. Naomba tugeukie Biblia zetu katika kitabu cha Waefeso mlango wa 6. Waefeso mlango wa 6. Nitasoma mistari yake miwili hapo, mstari wa 10 na mstari wa 11. Waefeso mlango wa 6 mstari wa 10 na mstari wa 11. Nasoma kwa Kiingereza, the New King James Version. Inasema, "Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might. Put on the whole armor of God, that you may be able to stand against the wiles of the devil." Baba, katika jina la Yesu, neno hili lina pumzi yako. Naomba lifanyike msaada kwa maisha yetu. Ninaposimama kunena na watu wako neno hili, unitumie kama chombo kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Na neno hili liumbike katika mioyo ya watu wako na likazae mazao 30%, 60% na hadi kufikia 100 kwa utukufu wa jina lako. Asante Mungu, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu nimeupa kichwa asubuhi ya leo ni the strength of a believer. The strength of a believer. Nguvu ya muokovu ama nguvu ya muamini. Jina la Bwana lisifiwe. Jina la Bwana lisifiwe. Asubuhi ya leo mpendwa, neno la Bwana limetuambia hatimaye. Yani maana yake baada ya mambo yote, baada ya kila kitu ambacho kitaweza kuinuka katika maisha yako ili kupigana na wewe, baada ya kupitia changamoto ambazo wakati mwingine hatuna budi ya kuzipitia, baada ya kusikia maneno ya kushusha moyo, baada ya kusikia maneno ya kukatisha tamaa, neno la Bwana linasema hatimaye muwe hodari katika Bwana. Jina la Bwana lisifiwe. Jina la Bwana lisifiwe. Anasema hatimaye muwe hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake, ili mkaweze kusimama kinyume na kazi na silaha zote za adui. Maisha ya Mkristo ni maisha ya vita. Christianity is a life of battles. Na kwa sababu ni maisha ya vita, tunahitaji kila siku tuweze kuwa hodari katika Bwana. Kwa sababu ni maisha ya vita, kwa sababu kila wakati hata unapobarikiwa na Mungu, Mungu akikuinua level mpya, wapendwa, hiyo level inamaanisha utaenda kuencounter opposition mpya. Wakati Mungu anaruhusu baraka fulani katika maisha ya mtu, inamaanisha pia kuna mambo, kuna vitu, kuna maroho ya kupigana naye. Ndio maana Paulo anasema hatimaye wapendwa, tuwe hodari katika Bwana. Ashukuriwe Mungu asubuhi ya leo wapendwa, hatupigani na nguvu yetu wenyewe. Kunaye Mungu anayetupatia nguvu ya kupigana katika vitu hivi. Na hivyo wapendwa, we are assured of victory. Jina la Bwana lisifiwe. We are the only army that fights not to get victory, but to protect our victory in the Lord. Sisi ni jeshi la pekee ambao hatupigani kupata ushindi, lakini tunapigana kulinda ushindi ambao tayari tumepokea kutoka kwa Bwana. Jina la Bwana lisifiwe. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema yeye Yesu alimvua shetani enzi na mamlaka, alimnyang'anya silaha zote, akampiga, na Biblia inasema yuko chini ya miguu yetu. Biblia inatuita sisi washindi, yani sisi ni washindi zaidi ya washindi. Jina la Bwana lisifiwe. Sasa baada ya Biblia kutuambia tuwe hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake, ni vizuri tuelewe we have also a part to play. Tuna nafasi yetu katika jambo hili. Ni kweli Mungu ametupatia nguvu, ametuambia hatimaye tuwe hodari katika Bwana. Lakini wapendwa, kuna mambo ambayo tunahitajika kufanya katika maisha yetu ili tuactivate hiyo nguvu ya Bwana katika maisha yetu. Jina la Bwana lisifiwe. Nasema jina la Bwana lisifiwe. Kuna responsibility yako mimi na wewe ili kuhakikisha ya kwamba nguvu hii ya Mungu inaonekana katika maisha yetu. Sema amen. Sema amen. The strength of a believer, nguvu ya muamini. Ningetaka niongee asubuhi ya leo mambo machache ambayo yatachangia wewe kuwa na nguvu katika Bwana na kuweza kusimama katika uweza wa nguvu zake ili ukaweze kuishinda kazi zote za adui katika maisha yako. Jina la Bwana lisifiwe. Kitu cha kwanza ambacho kina activate nguvu ya Mungu katika maisha yetu inaitwa knowledge. Ufahamu. Ufahamu. Sema ufahamu. Ufahamu. Katika 2 Peter chapter 1, 2 Peter chapter 1 verse 2 and verse 3. 2 Peter chapter 1, Biblia inasema hivi. 2 Peter chapter 1, maandiko inasema hivi katika mstari wake wa pili na wa tatu. Neno la Bwana linasomeka hivi. 2 Peter chapter 1 verse 2 and verse 3. Inasema hivi. Nasema hivi: neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Kristo na Yesu Bwana wetu. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na uteuwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Jina la Bwana lisifiwe. Nashukuru Mungu kwamba mwaka huu kwa kanisa la PEFA Kimana, it is a year of grace upon grace. Kwetu Loitoktok tumeuita mwaka wa great grace. Jina la Bwana lisifiwe. Na Petro anaandika anasema, neema na iwe kwenu na amani iongezeke katika kumjua. Katika kumjua. Neema inaongezeka na amani inaongezeka kwa kumjua Mungu, kwa kumjua Yesu Kristo. Jina la Bwana lisifiwe. There is power in knowing. There is power in knowing. Kuna nguvu katika kujua. Ndio maana Biblia inasema you shall know the truth and the truth shall set you free. Wakati unapojua ukweli wa neno la Mungu, wakati unapojua ukweli kuhusu Mungu, inaachilia nguvu fulani katika maisha yako ya kushinda kazi za adui. Jina la Bwana lisifiwe. Na hili neno kumjua limerudiwa mara mbili katika hiyo mistari. Mstari wa tatu anasema na Na tumekirimiwa vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa kwa kumjua yeye aliyetuita katika utukufu wa neema yake. Vitu vya Mungu wapendwa, tunavipokea kwa kumjua yeye Mungu. Kwa kumjua yeye Mungu. Wakati unapomjua Mungu wapendwa, inakupatia nguvu, inakupatia advantage juu ya shetani. Danieli mlango wa 11 mstari wa 32, Biblia inasema, and the people that know their God, watu watakaomjua Mungu wao watakuwa hodari, they shall be strong, na watafanya mambo makubwa. Mambo makubwa yanatokana na mtu kumjua Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. Na kuna kumjua Mungu na kujua habari za Mungu. Leo siongei sana kuhusu kujua habari za Mungu, lakini kama kumjua Mungu. Having a personal relationship with God. Kuwa na uhusiano wa kibinafsi na Mungu. Umjue Mungu. Unapomfahamu Mungu wapendwa, inakupatia nguvu dhidi ya kazi za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja aliandika kwa kitabu akasema hivi, every star will shine according to the light that it can produce. Kila nyota inang'aa kulingana na mwanga, uwezo wa mwanga ambao inaweza toa. Hata ukiangalia katika mawingu, nyota ziko nyingi, lakini zote hazitoi mwanga same. Kuna zile zinaonekana kama ziko bright kuliko zingine. Kuna zingine zinaonekana zikiwa ndogo. Ni hivyo mpendwa, katika maisha yako, ule ufahamu ulio nao na Mungu, ule ufahamu ulio nao kwa Mungu itakusaidia kama Mkristo kung'aa katika maisha haya. Kung'aa katika maisha haya. Na ndio maana shetani anapenda sana kuweka watu katika ignorance ya mambo ya Mungu. Leo watu wengi watakuwa na furaha ya kuhudhuria mikutano aina mbalimbali, lakini mara nyingi watu hawana ya kuhudhuria mahali neno la Mungu linafundishwa. Maana adui anajua the moment umejua neno la Mungu amepoteza. Jina la Bwana lisifiwe. The moment umejawa na ufahamu wa Mungu, anajua ya kwamba amepoteza. And there are three things that every believer should know. Kuna vitu vitatu ambavyo kila Mkristo anahitaji kujua. Number one, the nature of Father God. Asili ya Baba Mungu. Unahitaji kujua Mungu kwako ni nani. Mungu ni nani kwako? Jina la Bwana lisifiwe. Asante kwa watu ambao walitutangulia na wana ushuhuda ambazo tunaweza iga. Asante kwa watu ambao tunawasoma katika Biblia, ambao tunasoma habari ya Mungu wao, Mungu wa Eliya, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli. Lakini wapendwa, ni vizuri pia katika historia ijulikane Mungu wa Waiganjo, ijulikane Mungu wa James, ijulikane Mungu wa Recho, ijulikane Mungu wa Kamau, ijulikane Mungu wako na wewe pia. Jina la Bwana lisifiwe. Jina la Bwana lisifiwe. So ni vizuri ujue asili ya Mungu baba yako. Number two, it is good for you to know who you are in Christ Jesus. Unahitaji kujua wewe ni nani katika Kristo Yesu, na Kristo Yesu amefanya nini kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji mpendwa uelewe wewe ni nani ndani ya Kristo Yesu. Mpendwa, wewe ni mtoto wa Mungu ndani ya Kristo Yesu. Biblia inakuita mshindi zaidi ya mshindi. Biblia inakuita wewe sio kichwa, wewe sio mkia, lakini wewe ni kichwa. Biblia inasema wakati wengine wanasema kuna kuanguka, wewe na mimi tunasema kuna kuinuliwa katika Kristo Yesu. Jina la Bwana lisifiwe. Mara nyingine ninasikianga watu wakiomba na ninashangaa katika nyumba ya Mungu. Unasikia mtu anaomba na anasema, Baba, naja mbele zako, mimi mwenye dhambi, nisiyefaa. Ninakuja mbele zako Bwana, mimi ni mavumbi tu. Ninakuja mbele zako Bwana, mbele zako mimi ni mdudu. Sasa Mungu ana uhusiano gani na wadudu? Wewe sio mdudu, wewe ni mteule, wewe ni mwana wa Mungu. Damu ya Yesu imekuosha, damu ya Yesu imekusafisha. Unaitwa mtakatifu, unaitwa mwana wa Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. Ninajua kuna hali ya kunyenyekea tunapokuja mbele za Bwana, lakini kuna kunyenyekea ingine ya ujinga, kwa sababu ya kutojua, kwa sababu mtu hajielewi, hajielewi yeye ni nani. Jina la Bwana lisifiwe. So unahitaji kujua wewe ni nani ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua ndani ya Kristo Yesu, you are a royal priesthood. We are a holy nation. We are a peculiar people. Sisi ndio sauti ya Mungu hapa duniani. Sisi ndio agent ya mabadiliko hapa duniani. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, mimi si mdudu. Ha? Na kama wewe umetoka kule, mimi nimetoka, wanatumianga neno la nguvu sana, wanasema kegunyo. You know, kitu ambayo yani hata kudili nayo ni so easy. Jina la Bwana lisifiwe. Na wacha nikwambie mtu wa Mungu, the way you see yourself is the way the enemy sees you. Vile unavyojiona wewe ndivyo navyo adui anavyokuona. Ukijiona wewe ni shujaa, adui atakupatia heshima. Jina la Bwana lisifiwe. Siuguze mtu mwingine, mwambie mimi si mdudu. Knowledge, unahitaji kuelewa ya kwamba wewe ni nani ndani ya Kristo Yesu. Na pia unahitaji kujua ni nini Mungu ameweka at your disposal. What God has done for you in Christ Jesus. Kila Mungu amefanya kwa ajili yako katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Biblia inasema Kristo ametupatanisha na Mungu. Tuna ujasiri wa kwenda mbele za Mungu kwa sababu Kristo ametupatanisha na Mungu. Wakati Mungu anapokuangalia, kitu cha kwanza huwa anaona damu ya Yesu juu ya maisha ya kila muumini. Na hiyo Biblia inasema the blood has given us access into the throne room of God. Damu ya Yesu imetupatia kuingia katika kiti cha enzi cha Mungu. Elewa mpendwa, ni nini Kristo amekufanyia. Kristo amekupatanisha na Mungu. Kristo amekupatia jina lake. Yaani wewe unabeba jina la Mungu ndani yako kwa sababu ya Kristo Yesu. Unajua mpendwa, kama haujawahi jua, wewe sio tu mwana wa Kamau tu. Wewe sio mwana wa Njoroge tu. Wewe sio mwana wa Remayan tu. Lakini wewe umepewa jina lingine. Unaitwa mwana wa Mungu aliye hai. Elewa ni nini Kristo amefanya kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Unaweza ambia watu, I may not look like it now, but I know ni nini Kristo amefanya juu ya maisha yangu. Maana mimi sijipimi na hali niliyo nayo sasa. Sijipimi na mambo ambayo ninapitia sasa. Sijipimi na maneno ambayo watu wananizungumzia. Ninajipima na neno la Bwana ambalo linanena juu ya maisha yangu. Ninajua neno la Bwana linasema nimebarikiwa ninapotoka, nimebarikiwa ninapoingia. Kazi ya mikono yangu imebarikiwa. Uzao wa tumbo langu umebarikiwa. Biblia inasema watoto wa mwenye haki watakuwa wakuu katika nchi. Ninajua huo ndio urithi wangu, maana Kristo amefanya mambo kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Number 3, kitu ambacho unahitaji kujua, unahitaji kujua the nature of your enemy the devil. Unahitaji ujue nature ya adui yako shetani. Please understand that the devil is not the opposite of God. Hello? Please.
Elewa, shetani is not the opposite of God. Unajua ni kwa nini? God was never created, but the devil is a created being. So there is no way the devil and God can be on the same level. Kuna watu wameshtuka wakati nimesema hivyo. That is the truth. Kiumbe na mwenye kukiumba, they cannot be equal. So, shetani sio kinyume cha Mungu. God has no equal. Na lazima uelewe nature ya adui yako shetani. Actually, unfortunately, waumini wengi, they are so conscious of the devil more than conscious of God. Yaani watu wengi wanamuona na kumuhisi shetani katika mambo mengi sana kuliko vile wanavyomuona na kumuhisi Mungu katika mambo yao. Jina la Bwana lisifiwe. Jina la Bwana lisifiwe. Kitu ikitokea, mara nyingi maneno kama ni kitu ya kinyume, mara nyingi ile kitu inatokeanga katika midomo ya watu wengi, hata si jina la Yesu, ni shindwe shetani. Because we are so conscious of the devil ya kwamba tumemweka katika kila kitu, hata kwa mambo ambayo hakuangi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu wapendwa zinafanyika not because the devil has caused. Maana ni vitu tu vya kawaida. It is nature, ni vitu vya kawaida. So lazima umuelewe adui yako shetani, na uelewe adui silaha yake kubwa ambayo anatumia kwa watu ni udanganyifu. Deception. Deception. Shetani hana nguvu ingine nyingi ambayo anatumianga kwa watu, ni deception. Ndio maana anaitwa baba wa uongo. Baba wa uongo. Nimewahi kuona hata watu wanakemea shetani. Wanakemea shetani, anasema ngojeni, ngojeni kidogo. Sasa mimi nitaenda, lakini mnipe maji kwanza, alafu nitachomoka. Na mtu anasema leteni maji. Amesema tukimpa maji atae. Baba wa uongo. Mnakunywa maji alafu mkisema aenda, anasema hata sasa siendi. Sasa tumebaki 10. Lazima uelewe. Na mara nyingi hata vitu ambavyo vinapiga Wakristo wengi ni vitu vya uongo, na vinafanya wavunjike moyo, vinafanya watu wakose matumaini na wakose kumwamini huyu Mungu. Uongo wa shetani. Lazima uelewe nature. Lazima uelewe nature ya shetani. Jina la Bwana lisifiwe. Jina la Bwana lisifiwe. So knowledge ya Mungu inakupatia uwezo wa kusimama kinyume na kazi za adui. Mama mmoja katika nchi ya Sierra Leone, wakati ambapo kulikuwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe, mama huyu akasoma maandiko katika kitabu cha Zaburi ambayo inasema alindaye Israeli hata lala wala hata sinzia. Na wakati vita hivi vinaendelea, ilikuwa mchana watu wako kwenye boma zao, jioni watu wanaingia porini, wanalala porini kwa sababu ya kuogopa kuvamiwa usiku. Huyu mama aliposoma neno la Mungu hili akapata ufunuo. Alipopata ufunuo akasema, Biblia imeniambia yeye alindaye Israeli, yeye aangalianga Israeli hata lala wala hata sinzia. Akasema kuanzia leo nimepata ufunuo ya kwamba hakuna haja mimi na Mungu tukae usiku macho sisi wawili, mmoja alale, mmoja alale. Jina la Bwana lisifiwe. Akaambia wa familia yake na watu wake, kuanzia leo mimi siendi msituni. Kuna kitu nimejua kupitia neno la Bwana. Kuna kitu nimejua kupitia Mungu. Huyo mama, wengine wakienda porini usiku huo hakuenda.
Wakamwambia, mama, wewe haujui ni nini unafanya na maisha yako. Akasema, kile nimepata sio habari tu, ni ufunuo. Jina la Bwana lisifiwe. Na mama tangu siku hiyo mpaka vita vya Syria leo nilipoisha za wenyewe kwa wenyewe, hakulala porini tena, maana alijua kitu kuhusu Mungu, alijua kitu kuhusu neno la Bwana. Unapojua, you become strong. Actually, kuna aina ya pepo na maroho na shida hazitahitaji maombi, zitahitaji mtu ajue ukweli wa neno la Mungu. Na ukijua neno la Mungu, ukweli wa neno la Mungu, inaleta nuru ndani yako. Ikileta nuru, unapata nguvu ya kusimama kinyume na kazi za adui. Jina la Bwana lisifiwe. Jina la Bwana lisifiwe. Kujua, knowledge. Knowledge is power. Na unajua knowledge ndio inazaa kitu kinaitwa wisdom. Because wisdom is the right application of what you have known. Yaani hekima ni wakati unapoweka katika matendo kile ambacho umejua. Inaleta hekima. Jina la Bwana lisifiwe. Jina la Bwana lisifiwe. So ukijua mpendwa, when you begin to know God intimately, wakati unapoanza kumjua Mungu kwa undani, inaleta nguvu katika maisha yako. Inakudhibitisha kama mwokovu na Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ufahamu wa Mungu ni mdogo, ufahamu wa kumjua Mungu ukiwa mdogo katika maisha ya mtu, ufunuo unakuwa mdogo. Christianity is all about revelation. Ukristo ni kuhusu ufunuo. Lile neno ambalo umelisoma, lile neno ambalo mchungaji amesimama katika madhabahu haya akahubiri, hilo neno likaingia kama habari, likaingia kama maarifa, lakini baadaye ukalitengeneza, ukameditate juu yake, likabadilika, likafanyika ufunuo. Sasa hicho ndicho kinasaidia maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya pili ya Mkristo, nguvu ya pili ya Mkristo is the word of God. Neno la Mungu. Kitabu cha Mhubiri, Ecclesiastes chapter 8 verse 4. Mhubiri, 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 Mhubiri mlango wa 8 mstari wake wa 4. Mstari wake wa 4. Biblia inasema, kwa kuwa neno la mfalme lina nguvu, naye ni nani awezaye kumwambia huyo afanye nini? Biblia ya Kiingereza inasema, where the word of the king is, there is power. Mahali neno la mfalme lilipo kuna nguvu. Ni nani mfalme wa maisha yetu asubuhi ya leo? Jina la Bwana lisifiwe. Ni nani mfalme wa maisha yetu asubuhi ya leo? Ni nani mfalme juu ya familia zetu asubuhi ya leo? Ni nani mfalme juu ya taifa la Kenya asubuhi ya leo? Yesu ndiye mfalme. Na Biblia inasema mahali neno la mfalme lilipo kuna nguvu. Wakati neno la Mungu linakujaa, maana ni neno la mfalme, linakupa nguvu. Jina la Bwana lisifiwe. The word of God gives you power. Neno la Mungu linakupa nguvu kwa sababu ni neno la mfalme. Kuna maneno Kuna maneno rais akisimama, kuna vitu katiba imempa rais wa Jamhuri ya Kenya zinaitangwa executive orders. Yaani kuna vitu rais akisimama aseme, yani hiyo inakuwa ni sheria. Bwana asifiwe. Na hivyo hivyo neno la Mungu, neno la Mungu lina uwezo mkubwa sana. Hebu tuangalie katika kitabu cha Mathayo 29. Mathayo 24, sorry. Matthew chapter 24. Matthew chapter 24.
Tafadhali samahani kidogo. Matthew chapter 22 verse 29. 22:29. Biblia inasema Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko wala uweza wa Mungu. Matthew 22:29. Mwapotea kwa sababu hamujui maandiko wala uweza wa Mungu. Watu wengi leo wamepoteza nafasi zao katika Mungu kwa sababu ya kutojua maandiko. Ha? Saa hii tuko kipindi cha siasa. Utapata watu wamejawa na Azimio kuliko neno la Mungu. Wamejawa na Kenya Kwanza. Yaani wakiketi ni Kenya Kwanza. Wakiketi hiyo ingine inaitwaje? Ha? Oka. Na ni Mkristo. Anaweza chambua line up hata kabla wenye vyama hawajaitoa. Anaweza chambua line up. Anaweza kukuambia mpaka nani atakuwa waziri wa kilimo wakati wa serikali ya Azimio, na mwenye Azimio hata hajasema. Kuna neno, kuna phrase huwa kwa watu ambao wanadili na kompyuta na masomo ya kompyuta huwa wanasema garbage in, garbage out. Yaani unaambia kompyuta ifanye hicho hicho ndio itafaa, hicho hicho ndio itakachotoa. Na mahali pengine Yesu akaongea akasema kimjaacho mtu ndio kitafanya nini? So wakati mtu amejawa na neno la Mungu, hata wakati wa shida na matatizo, neno la Mungu ndio litatoka. Atasema hii ninajua kwa muda, hata ingawa hii mambo imenisukuma sana, lakini ninajua Bwana anatengeneza njia. Maana neno la Bwana linasema ya kwamba hakuna jaribu ambalo ni mpya, ambayo sio kawaida kwa watu wote. Na katika kila jaribu Mungu hataruhusu nijaribiwe zaidi ya uwezo wangu. Na katika kila jaribu Mungu anatengeneza mlango wa kutokea. Yaani yeye hataongea kushindwa, hataongea shetani ni mkubwa, hataongea shetani anafanya, hataongea neno la Bwana. Atasema neno la Bwana linasema watakuja njia moja, lakini Bwana atawatawanya njia saba. Atasimama na kusema neno la Bwana linaniambia hakuna uchawi wala uganga juu ya Yakobo. Muuliza jirani yako, wewe umejawa na nini wewe? Yaani kuna watu wamejawa na habari za watu. Ukikaa tu na yeye hivi, anaanza. Umesikia? Umesikia mama nani? Mimi hata nimeshangaa sana watu wakoje. Imagine. Anaongea na alafu anakuambia na tafadhali usinitaje. Tafadhali usinitaje. Yaani amejawa na habari za nini? Za watu. Kuna mtu anachomeka, asubuhi itakuwa saa ngapi? Nipige kituo, maana kuna habari za kijiji amesikia. Kuna habari za watu wamesikia. Yaani zinamuwasha, anataka kwenda kuzitoa. Lakini wapendwa, laiti tungejawa na neno la Bwana. Maana neno la mfalme lilipo, pana nguvu, pana nguvu ya kushinda majaribu, pana nguvu ya kushinda mapepo, pana nguvu ya kushinda mashetani. Biblia inasema Yesu alipojaribiwa na shetani, Mathayo mlango wa 4, maandiko inasema akamwambia shetani, imeandikwa. Bwana asifiwe. Na ndio maana alimshinda shetani. Watu wengi leo wameanguka, wamepotea kwa maana hawajui maandiko wala uweza wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo mpendwa, tukubali kujawa na neno la Mungu. Tukubali kulila neno la Bwana.
Tukilia ile neno la Bwana tunapata misuli. Neno la Bwana ndio chakula kinachompatia Mkristo stamina ya kusimama. Neno la Bwana ndio linampatia Mkristo zile zinaitwa shock absorbers. Unajua gari inakuanga na vitu zinaitwa shock. Ikipiga mashimo, hiyo kupiga mashimo hauisikii ukiwa ndani. Neno la Mungu ndio linafanyika shock absorber katika maisha yako. Shetani akikupiga na kitu akiwa anatarajia uanguke, anapata umesimama. Kwa maana unajua neno. Unajua neno linasema nini kuhusu maisha yako. Unajua neno limesema nini kuhusu watoto wako. Linasema nini kuhusu bwana yako. Linasema nini kuhusu biashara yako. Jina la Bwana lisifiwe. Kama tunataka kuwa na uwezo kama Wakristo, lazima tukubali kula neno la Mungu na kukaa katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia ukiwa mdhaifu, mtu wa Mungu, asubuhi ya leo? Is there an area you feel weak na unahitaji kutiwa nguvu na Mungu? Is there in your life unahisi kama nguvu inakuishia asubuhi ya leo? Unaweza inuka tena. Unaweza simama tena. Unaweza endelea tena. Unaweza shinda hayo majaribu ambayo yanakusukuma asubuhi ya leo kwa kumjua Mungu na kukubali neno lake ifanye kazi katika maisha yako katika jina la Yesu. Naomba tusimame na miguu yetu asubuhi ya leo, tutaendelea baadaye. Mungu wa amani akubariki sana. Let's all stand in the name of Jesus. Tusimame asubuhi ya leo. Kuna maeneo unasikia ukiwa na udhaifu. Kuna maeneo unasikia ni kama unakata tamaa, hauna nguvu ya kuendelea tena. Asubuhi ya leo kuna Mungu anayetutia nguvu. Kuna Mungu anayetuwezesha katika jina la Yesu. Inua mikono yako unaposimama na miguu yako. Inua mikono yako mbele za Bwana asubuhi ya leo. Mwambie Bwana, hapa ndipo nahisi mnyonge. Hapa ndipo nahisi mdhaifu. Maombi yangu yamekuwa madhaifu. Kushuhudia kwangu kumekuwa dhaifu. Kuna huduma nasikia mdhaifu Bwana. Ninaomba msaada wako katika jina la Yesu. Kila mmoja wetu inua mikono yako uanze kuzungumza na Bwana asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Anza kuzungumza na Bwana. Iite jina la Bwana, maana kuna nguvu. Kuna nguvu katika jina la Bwana. There is power. There is power in the word of God. There is power in the name of Jesus. There is power when we get to know the Lord and His word in the name of Jesus. Oh, inua mikono yako mbele za Bwana. Rema shakara baba bozaya. Rekataria rabose karababa. Rekerebeze kataria narababozaya. Makarabozeke rekatoroboriandara mama mazaya. Oh, katika jina la Yesu, katika jina la somebody pray. Mtu omba asubuhi ya leo. Kuna nguvu ya Bwana katika nyumba hii. Kuna nguvu ya Bwana katika nyumba hii, katika jina la Yesu. Kuna nguvu ya Bwana katika nyumba hii, katika jina la Yesu. Shekerera mama mama zaya. Rekatara baba babo. Sherere andara baba bozeka. Rekatara baba babo zaya. Oh, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rima shakara baba bozaya. Reketeri andara babo. Shirara mazaka yandara bozeke. Rekatari andara baba. Sherara mama mama mazaya. Remba mama zeka ya rabozaya. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa ni wewe, ni wewe,
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe
ni wakupewa
wa kupewa sifa
Kuabudiwa. Kama unamaanisha ni yeye peke yake, imba ukimaanisha kutoka kilindi cha moyo wako. Mwabudu Bwana, hakika anastahili. Ufahamu wa Mungu unakuweka huru. Kumjua Bwana ni uzima. Oh, rababo shaka lababo saya. Shalababoria bashaka lababozaya. Oria babarababori babo shaka lababozaya. Shanda lababori anda lababori ando lobobolobobo shika. Ropo shitarianda lababozaya. Rindoli anda lababori ando lobobolobobo shika. Thank you, Jesus. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu
Na uweza ni
ni wewe. Mwabudu Bwana katika kumjua yeye, katika kumjua yeye unaipokea hii neema, unakuwa na amani ya Mungu. Yawezekana siku ya leo uko kwenye vifungo, uko kwenye mateso, lakini leo katika kumjua Bwana kila minyororo inavunjika. Mungu si kiwango kimoja na shetani, wala Mungu hashindani na shetani. Yeye Mungu ni mshindi, yeye Mungu ni mkuu, hakuumbwa, lakini yeye ni mwenye uwezo wote, na neno lake ndio linajalisha katika maisha yako. Ni nini Bwana anasema juu ya maisha yako leo? Ramamashata la babosaya. Chagua kuamini neno la Mungu, na katika kuliamini pokea amani ya Bwana. Pokea amani ya Bwana katika kuliamini neno la Mungu, ukaweze kuwekwa huru, upokee baraka zako, upokee amani ya Mungu, upokee ushindi wako. Ramamashata la babosaya. Shetani hawezi akakutingisha ukimjua huyu Mungu. Wachawi hawawezi wakakutingisha katika kumjua huyu Mungu. Mwambie Bwana, nataka nikujue zaidi. Rabo shata la babosaya, rima mashaka la babosaya. Kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. O la babo shata la baboria, rima mashaka la babosaya, rima mashata la baboria, oria babo shaka la babosaya.
Nachotaka ni wewe Bwana, nachotaka ni wewe mararabasi araba,
Unajihisi mnyonge na mdhaifu, unajihisi mnyonge na mdhaifu.
nachotaka ni wewe,
Leo jiachilie kwa Bwana. Mwambie Bwana, nataka nikujue, na hakika ujue nguvu za Bwana, ujue nafasi yako kama mtoto wa Mungu, na katika hiyo upokee neema na amani ya Bwana iwe juu ya maisha yako. Oria babo shaka la babozaya. Thank you Jesus.
nachotaka ni wewe,
Thank you Jesus.
ni wewe tu,
Oria babo shanda rababoria bashaka la babozaya.
nachotaka ni wewe, ni wewe tu, haja ya moyo wangu Yesu,
Oh, ni wewe tu. Oria la baboria
haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu
ya moyo wangu ni Yesu tu,
nachotaka ni wewe, nachotaka ni wewe, ni wewe,
ni wewe tu,
nachotaka ni wewe, nachotaka ni wewe, Yesu ni wewe,
ni wewe tu,
nachotaka ni wewe, ni wewe,
nachotaka ni wewe, ni wewe tu,
haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu,
ni Yesu tu,
haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu, Yesu, Yesu,
ni Yesu tu.
haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu, Yesu tu.
Amen. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Rudia maneno haya: asante Bwana Yesu, nalipokea neno lako siku ya leo. Ninachagua kuwa hodari ndani yako, sitayumbishwa na chochote. Mawimbi ya maisha haya, mawimbi ya adui hayataniumbisha. Ninajiimarisha katika wewe Bwana, katika kukujua wewe ninapokea neema, Ninapokea amani katika kukufahamu wewe, na katika kukufahamu wewe napokea urithi wangu katika wewe Yesu Kristo. Kila baraka uliyokusudia iwe yangu ninaipokea kwa imani. Baraka ya uponyaji, baraka ya afya njema, baraka ya mahitaji yangu kutimizwa na wewe, ninapokea hiyo neema. Napokea neema ya ushindi. Ninajua wewe Yesu uliye ndani yangu ni mkuu kuliko adui aliye kinyume na mimi. Huyu adui hata yeye ameumbwa, lakini ninajiweka mikononi mwako wewe uliye muumba wangu. Katika wewe ninamshinda adui na kazi zake zote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Napokea amani ya Bwana, napokea ulinzi wa Mungu juu ya maisha yangu, juu ya jamii yangu, juu ya kazi ya mikono yangu. Ninaondoka ibada ya leo nikijua mimi ni mbarikiwa wa Bwana, na katika Kristo Yesu ninapokea neema juu ya neema na amani ya Mungu. Moyo wangu hautasumbuka tena, kwa sababu nimejua neno lako lina nguvu kuliko kila neno inayonitishia na kuniletea masumbufu. Nami nimechagua kuamini neno lako Mfalme. Kile umekisema ndivyo nilivyo na ndivyo itakavyokuwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Mpigie Bwana Yesu makofi ya ushindi kwa neno lake la baraka siku ya leo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, thank you. Mungu awabariki. Tunaweza tukakaa katika uwepo wa Mungu aliye hai. Asanteni praise and worship. Thank you so much, servant of God, Mchungaji Waiganjo, for that powerful word, the strength of a believer. Ni neno la wakati, neno la baraka, na Mungu akubariki. So tutakuwa na mtumishi wa Mungu pia katika ibada ya pili, lakini kwa wale ambao wamekuja ibada ya kwanza, tumefika mwisho. Mungu wa mbinguni awabariki. Kabla nilete wanakwaya, na wanaweza waanze kutokelezea hapa mbele kwa sababu ya kukomboa muda, ninataka kutambua pia wageni ambao wako pamoja nasi katika ibada. Kama wewe ni mgeni na umekuja kututembelea, uko nasi katika ibada ya leo, naomba usimame kwa miguu yako. Wageni wale ambao wako nasi katika ibada, we want to recognize the visitors who are visiting with us today. Asante. Asante, tuna wageni kadhaa. Oh, hawa ni wanakwaya wanasimama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kama wewe ni mwenyeji uko karibu na hao wageni, mwambie karibu, alafu naomba ushers mtaweza kuwaelekeza mahali tutakapokutana. Wageni wetu tupungieni mkono mahali mlipo wageni wetu. Punga mkono, just wave at us, our visitors. Tuwapigie wageni wetu makofi. Asante sana. Basi baada ya wageni tuna kitu kidogo kwa ajili yenu. Tafadhali mtauliza tu ofisi ya wageni iko wapi, dakika chache uweze kuburudika pamoja nasi. Asante sana kwa kututembelea. Wale wamechagua kuendelea kuwa washirika nasi.